Ya kwamba haya maelezo haya tumeyatoa kwenye vitabu vyao, si mtazamo wa Uislamu wala sio Uislamu huo, huo ni Ushia. Msimamo wetu na utaratibu wetu ambao tunaokuna nao katika darasa yetu, hatutumii kitabu cha Ahlus Sunna. Sasa turudi katika darasa yetu. Tulisoma taarifu ya kwanza, si ndio, ya Al-Hasan bin Musa an-Nawbakhti akielezea Ushia. Tukasoma taarifu ya pili ya Sheikh al-Mufid akielezea Ushia. Tukasoma taarifu ya tatu ya At-Tusi akielezea Ushia. Tukasoma taarifu ya ngapi? Ya nne ya Al-Jazairi akielezea Ushia. Tukasoma taarifu ya tano ya Muhammad Jawad Mughniya. Hawa wanawachuoni wote watano, ukizikusanya kauli zao utapata nukta 7. Maelezo yao ukiyapitia yote kwa umakini kabisa, kwanza utaona yanafanana matamko na yanalenga kitu kimoja, nacho ni kujitambulisha katika jamii ili wajulikane kwa kuelezea baadhi ya sifa au itikadi ambazo mtu akiwa nazo basi anahesabika huyo ni Shia. Nao ni watu waliokusanya sifa zifuatazo. Yani mashia ni watu waliokusanya sifa zifuatazo kwa mujibu wa kauli za wanaochuoni wao wangapi? Watano. Sifa ya kwanza, wanaamini kuwa wao ni wafuasi wa Ali bin Abi Talib pamoja na maimamu 12 ambao wamekingwa na makosa. Ufuasi ambao ulianza katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wafuasi hao walijulikana kwa jina la Shia wa Ali, huku wakiwa wanaamini kuwa Ali ndiye khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki. Hiyo ni sifa yao ya kwanza. Wanaamini kuwa wao ni wafasi wa Ali bin Abi Talib, na hili limekaririwa mara kwa mara, pamoja na maimamu 12 ambao wamekingwa na makosa. Hawa maimamu 12 hao wamekingwa na makosa, hawakosei. Na huu ufuasi huu kwamba wao wanawafuata hawa maimamu 12 au wanamfuata Ali ulianza katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wafuasi hao walijulikana kwa jina la Shia wa Ali, huku wakiwa wanaamini kuwa Ali ndiye khalifa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufariki. Hapa tuliuliza swali hapa, sawa, kutokana na kauli ya An-Nawbakhti kwamba hawa Shia wa Ali hawa katika zama za Mtume walikuwa ni maarufu, sawa, kwamba hao ni Shia wa Ali. Tukauliza hivi, leteni ushahidi, kwa sababu katika zama za Mtume palikuwa pana makundi mengi na makundi yote yametajwa ndani ya Qur'an. Palikuwa kuna washirikina, kuna makafiri, kuna Waarabu wa mashambani, kuna wanafiki, kuna Mayahudi, kuna Manasara, sawa. Wote hawa wametajwa. Mbona Shi'atu Ali hawajatajwa? Na nyinyi mnasema ya kwamba Shi'atu Ali walikuwepo katika zama za Mtume. Ili swali halijajibiwa mpaka wa leo, wala hawezi kulijibu. Sisi tunaendelea, si lazima wajibu. Nachotaka wewe uelewe kwamba hilo ni swali linatokana na maelezo yaliyotolewa na Al-Hasan ibn Musa an-Nawbakhti. Kwa hiyo sifa ya kwanza ni sifa ya ufuasi, kwamba wao ni wafuasi wa Ali, na tukasema ya kwamba hawawezi kujinasibisha na Mtume. Hili pia limeleta malalamiko sana, hili jambo hili, kwamba hawawezi kusema ya kwamba sisi ni wafuasi wa nani? Wa Mtume. Hawawezi kusema hivyo, ni lazima jinasibishe na Ali tu, kwa sababu wao wanaamini Ali ni bora kuliko Mtume. Hili nililizungumza siku za nyuma, sawa, na ninalirudia tena na nitaendelea kulizungumza hivi hivi Sasa kuna mashia wameuliza maswali, tunaomba dalili kwamba Ali ni bora kuliko nani? Kuliko mtume. Dalili inakuja huko mbele, wala usiwe na haraka. Tutakuja kusoma katika sifa za maimamu 12. Si Ali ni bora kuliko mtume, Ali ni Mungu. Yaani ukifungua vitabu zile sifa za Ali bin Abi Talib, Ali ni Mungu, sio mtume tena. Daraja yake ni zaidi ya daraja ya utume, daraja yake ni daraja ya uungu. Sasa ije kuwa kwa mtume, tutasoma insha Allah, wala msiwe na haraka. Kwa hiyo wao wanasema ya kwamba ni wafasi wa Ali. Hiyo ni sifa yao ya kwanza. Sifa yao ya pili, kwa mujibu wa kauli za wanawachuoni wao, wanaamini kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha usia maalumu kuwa yeye akifa basi Ali ndiye atakuwa kiongozi wa umma wake. Wanasema hivi katika taarifa tumesoma hivyo. Wanaamini kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha usia maalum, usia maalum kuwa yeye akifa basi Ali ndiye atakuwa kiongozi wa umma wake. Hili ni jambo limezungumzwa katika maneno ya wanaochuoni wa Kishia kwamba nassa ala amiri almu'minin, alitoa andiko juu ya kiongozi wa waumini Ali bin Abi Talib. Sifa ya tatu, wanaamini kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa andiko maalumu linalojulisha kuwa Ali ndiye khalifa baada yake. Wanaamini hivyo. Sifa yao ya nne, kwa mujibu wa kauli za wanawachuoni wao, wanaamini kuwa khalifa baada ya mtume ni Ali na sio Abu Bakar. Wanaamini kuwa khalifa baada ya mtume ni Ali na sio Abu Bakri. Sifa yao ya tano, hawaukubali ukhalifa wa waliomtangulia Ali, Abu Bakar, Umar na Uthman. Hawakubali ukhalifa wao. Hiyo ni sifa yao ya tano. Na sifa yao ya sita, wanaamini kuwa uongozi ukhalifa hautakiwi kutoka nje ya kizazi cha Ali, na ukitoka basi ni kwa njia za dhulma au kwa kutoa bai'a mmoja wao. Na sifa yao ya saba, wanawakufurisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwasema vibaya. Huu ndio mjumla wa maneno ya wanawachuoni watano wa Kishia katika utambulisho wa kundi lao mbele ya Waislamu. Ukizingatia kwa makini sifa hizi, utaona zinazunguka katika mambo yafuatayo. Zile sifa zote zile ukizikusanya zote kwa ujumla zinazunguka katika mambo yafuatayo. Kwanza, ufuasi wa Ali na kizazi chake. Kwa maana Mashia ni wafuasi wa nani? Wa Ali na kizazi chake. Jambo la pili, kuamini ukhalifa wa Ali na kizazi chake. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, kupinga ukhalifa wa asiyekuwa Ali na kizazi chake. Na jambo la nne, kuwasema vibaya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi nukta nne hizi ndizo zimebeba ushia. Umeelewana? Yani hizi sifa nne au hizi nukta nne ndizo ambazo zimebeba nini? Ushia. Nukta ya kwanza ni nini? Ufuasi, kwamba wao ni wafuasi wa nani? Wa Ali bin Abi Talib. Hawezi kukataa. Jambo la pili, kuamini ukhalifa wa Ali na kizazi chake. Sawa. Jambo la tatu, kukataa ukhalifa wa usiokuwa Ali na kizazi chake, kwa maana ukhalifa wa watu wote unaojua wewe duniani kwamba ni viongozi wao, hawakubali. Na jambo la mwisho ni kuwasema vibaya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi nukta hizi hapa, hizi nukta nne hizi, ushia umezunguka katika hizi nukta nne. Ina maana hakuna mtu anaweza akasema mimi ni Shia alafu ikawa haamini ya kwamba yeye ni mfuasi wa Ali au anaukubali ukhalifa wa Abu Bakar, Umar na Uthman.
Au haamini ya kwamba Ali ni khalifa baada ya Mtume, au anawazungumza vizuri masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kimpata mtu wa sampuli huyo sio Shia. Mmeshajua mashia? Hao ndio mashia. Kwa tukizungumza mashia hivi, mashia hivi, mashia hivi, ujue ni watu ambao wapo katika jamii za Waislamu waliokusanya huu wasifu, na huu wasifu huu, hizi nukta nne ni kama vile nukta kuu au nukta mama, lakini pia kuna mambo mengine yapo ambayo wao wanaamini ya kwamba ili mtu awe Shia ni lazima mambo hayo ayaamini, kama vile kuamini ya kwamba maimamu hawakosei, ni maasumun, wamekingwa na kukosea, hawakosei. Na vile vile masala ya mutaa wanaingiza pia kwamba asiamini mutaa huyu sio nani, sio Shia. Ili mtu awe Shia lazima akubali mutaa. Masala ya tahrifu alquran yanaingizwa, lakini utakuta ya kwamba hayo mambo yote hayo utakuta yanazunguka katika hizi nukta ngapi? Nukta nne. Sasa.